Ding Dong ya Saru wa Manyaru yuko na Furthermore kwenye hiyo ngoma. Yani nafikiri collaboration ya Saru na Furthermore inakuwa lit sana, lakini most importantly kwamba Mavo ndo amefanya hii beat, Mavo on the beat, all the way from 032 254, anafanya poa sana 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 sana, one of the best producers. Na by the way anaitwa Mr. Sherehe saizi because sasa kuna brand new one ambayo tuko nayo exclusively, ulisikia for the first time last week. Before nimalize nitaipiga tena, lakini for now pia niko na trendsetter mwenyewe Mr. Gunman, yuko studio anashare vitu vingi sana. What do you remember about Mavo, man, from back in the days wakati anajaribu kutengeneza vitu vyake, aweke vitu in order?
Yeah. Yeah, Mavo, nakumbuka Mavo back then akiwa esto kwaga tukakutana sana akienda mashopping shopping, nilikuwa namwambiaga napenda vibe yake, alikuwa ana sing, ako na vocals mbaya, so nilikuwaga na like sana vibe yake, but hatukuwahi work pamoja until later years.
Yeah, kuna vocals, yeah. Okay. Yeah.
Yeah man, but Mavo alikuwaga tu on point since day one, man.
Okay. Ni mtu ambaye anaelewa sana Kenya nadu.
Yeah, anajua kazi yake,
Big decision ya kuhamisha studio yake iende Nairobi was a very brave move, you know what I'm saying?
especially if you're from Nakuru bana.
Yeah, especially kama uko Nax. It's a big move ambao watu wa nyumbani wanasema mbona umetutoka, lakini na yeye ilikuwa the perfect thing ya kufanya, na tunaona the reason why alifanya saizi and we appreciate that sana sana.
Very big move. True. Kweli. Yeah man.
Ngoma ambayo unaenda kucheza namba 7 saizi, Gunman, ni ngoma ya legend anaitwa Jua Kali. Na the big story about Jua Kali ni of course he got a podcast yake Kalicast.
Jua.
Akona a celebration kubwa sana ya Grammy, genge kuingia pale, you know what I'm saying? Kwenye angle ya podcast wewe ulianzisha kitu ambayo mimi nilipenda sana kwenye vlogs ambazo ulikuwa una do, lakini pia kwa stories ambazo umeshare na mimi off air wakati wewe ni mdogo umeanza kuhustle sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Gunman ashai kuja ama amefikiria concept ya kupackage hizi story azishare ama aziuze, sababu ni stories ambazo commercially mtu anaweza kaa chini azisikilize, you know what I'm saying?
True.
Yeah.
Yeah, so maybe sasa tupange something, but mostly nilikuwa naunda vlogs to create ile ideas for the artist.
Yeah.
Unajua siku hizi naambia watu, when you are an artist you're more of an influencer, ama you have to teach your friends pia how to do some things.
Okay.
Unajua wase wengi wako kwa DM yangu daily wanauliza about doing this, doing that, so napenda ku give artist your chance, unajua.
Yeah. Okay. The information na nini.
Yeah, the information, yeah, because information is power.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So
So maybe siku moja ama utapanga we, tutafanya na wewe basi hiyo podcast.
inabidi hiyo podcast nizaweza sana, you know.
Tutaifanya, why not?
Sasa yani hii ni kama all season bila kutoa, yani.
Si ndio, tutaifanya.
That'd be a crazy story. I already na
Ulishai envision.
picture hapa.
Tutafanya.
Hauonekani kama uko close sana na group yako ya Impact lately, hata kwa ngoma zako ambazo zimetoka sijasikia tags, sijaona na nini.
Aha.
What's going on?
Yeah.
Ama ni project ambayo unasimamia wewe mwenyewe saizi peke yako?
Okay, basically EP yangu ilikuwa more of a, naweza semaje, it's more of a personal project.
Oh yeah. Uh-huh.
Ukiona sijakuwa na release videos and everything, cause nilikuwa nataka kujipe hiyo time ku create the EP.
Mm-hmm.
It was one of my personal goals for this year, na nilikuwa nataka mi mwenyewe I self-fund it, everything from videos to everything.
Oh yeah. Okay. Oh yeah.
That's why unaona nobody has tags in it.
Yeah.
Yeah.
So going forward tutaona this Tefera ambaye anafanya mambo yake akiwa peke yake more, na pia tutaona Tefera ambaye ana partner na watu wengine bado kama Impact na anybody else.
Yes.
Okay.
Cause niko na projects ambazo kama tatu ambazo za Impact bado zijatoka.
Yeah, bado.
Yeah.
Oh yeah.
Ujue once you, unaona kitu mi nakwaga I'm a partner in Impact Music, so siwezi toka, bado ni biashara yangu.
Oh yeah. Okay, true story yani.
Yeah, but pia me as an artist I'm different. Unajua Impact is work, Tefera ako na 46 Music, that's a different person.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so napenda kugawa, need to leave something for the kids bana.
Okay. True story.
Ngoma unawachia copyrights.
True story. You know, recurrent records and all that stuff.
True.
Collabo na Tori, you know, Tori is a popstar, man. I namuona huko Qatar nini, she's like,
Yeah. Tori's been moving around.
yeah, she's been moving, she's busy moving around.
Yeah.
It's good.
Yeah.
Any time maybe kulink up na yeye kwenye project sana, because mlituambia kwamba ile story kwenye collaboration yenu Bad Girl inaendelea bado, you know.
Yeah, but girl, yeah. But there's like two tracks ambazo tumefanya na Tori, bado not released, ziko on the maybe close to the end of the year zitakuwa zikitoka, ndo time ambayo nitaanza pia kudo my own tour.
Yeah. Yeah. Okay. Oh, yeah. Okay. 212, yeah.
Yeah, cause nimekuwa sana 254, we need to move, we need to Pesa itafutwe.
Yeah. Yeah.
So yeah, but for now niko na EP, nataka kudo videos, I need to push it.
Tafute true story.
Yeah, true.
That's the focus ambayo uko nayo sahi.